Ni kilio kwa sababu ya janga lile la vita na uuaji wa kiholela ambayo ilikuwa inapatikana sehemu hii. Lakini siku ya leo viongozi wenyewe na wananchi wanakariri kwamba kupitia uongozi wako na intervention ile ambayo serikali hii imefanya Baringo, leo tunakaa tukinunua mbuzi, tunajua tunaenda tukikula Christmas na amani. Kwa hiyo ninakushukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu na ninasema amani idumu milele hapa katika kaunti ya Baringo. Pengine tu Mheshimiwa Rais, ile ningependa kuomba kwa sababu tuko bado hapa nyumbani na pia ni kwote ni bonde la ufa, ningependa niombe sababu nimesikia kuna special forces ambao wako na dawa ya majangili. Hao hao majangili ambao walikuwa hapa Baringo sasa wametorokea, wamekuja karibu kwetu kule nyumbani pale inaitwa Ang'ata Baragoi. Tafadhali ututumie hao special forces wamalizane na hao wakora ambao wanasumbua wananchi kule na kupoteza maisha yao kwa njia ambayo haifai. Ya pili, Mheshimiwa Rais, nina furaha pia kuja hapa Baringo kushiriki katika auction hii ambaye kila mwaka sisi tunakuja hapa tukiwa tuna furaha. Unajua nyinyi wananchi wa Baringo mnakunywa chai yetu kila siku. Kwa hivyo mkituita tu siku moja peke yake tununue mbuzi yenu, hamjatuitisha mambo mingi zaidi. Kwa hivyo tumekuja na tunakuja kwa furaha sana, nikiwa nimekuja na marafiki wengi ambao wamenituma na wamesema ukifika kule Baringo nunua mbuzi kwa amani, ukijua hao ni ndugu zetu, tunafanya biashara nao vile inafaa na tunazidi kuwa support vile inaweza. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, mimi naungana na viongozi wale wanakuambia tuko pamoja na wewe katika azma ambayo umetoa ya kusema Kenya lazima ibadilike kutoka nchi ya third world mpaka tufike first world. Hiyo safari, Mheshimiwa Rais, tunaungana na wewe na tungependa kukupongeza, tukuambie kwamba katika ndoto yako tafadhali funika masikio kutoka kwa wale kina Tobias na Sanbalat ambaye kazi yao ni kukejeli kazi nzuri ambaye wewe unafanya. Unajua hata katika Biblia wakati Nehemia alikuwa anatengeneza kuta za Yerusalemu, kulikuwa na watu kama hawa tunawasikia wa opposition hapa Kenya ambao walikuwa wanamkejeli, wanasema haiwezekani, lakini kupitia kwa usaidizi wa Mwenyezi Mungu alisimamisha ukuta. Mimi ninajua wewe rais pia kupitia kwa support ya wananchi hawa, maombi, Mwenyezi Mungu utainua taifa hili mpaka tuache kuwa taifa maskini, tukue taifa ambaye imenawiri, tuishi first world kama vile umetuambia na umekiri katika mdomo yako. Hao wengine wanasema hiyo maneno kidogo kidogo. Mimi najua wewe ni mwanasiasa mzoefu, siwezi kukufundisha chochote. Unajua kidogo tulikuwa na wasiwasi hapa nyuma wakati maneno ilikuwa mingi, kelele, wewe ulikuwa umenyamaza. Kumbe ulikuwa umenyamaza kwa sababu ulikuwa busy kazini. Matokeo sasa imeanza kutokea na wananchi kumbe wamekuwa wakiona. Juzi tumekuwa na mchaguzi kidogo tu ile ya kupima ya kufanya mic testing. Unajua kuna wakora walikuwa wamejikusanya pale Nairobi, wanasema sijui nini nini, kila siku kuita press conference. Tumefanya uchaguzi mdogo tu juzi katika constituency 7 peke yake, ikiwemo hii Baringo. Timu yako ile unaongoza ya broad based ilichukua viti vyote 7. Ile timu nyingine inaongozwa na yule mtu roho chafu tulifukuza na wale wengine vinyangarika wenzake walipata 0. Sasa kama ile 7 peke yake imefanyika hujapata chochote, na wakati itakuwa Kenya mzima, hiyo wakora wataona kitu kweli? Kuna kitu watapata? Kwa hivyo sisi rais, tungependa tukuambie wewe focus katika kazi. Hii maneno ya siasa, kumbe ile watu ulikuwa ushindane nao ni watu hata mimi sijui naweza kuwaita nini, kwa sababu nimeshangaa sana. Nimeona vile umepiga start kwanza hii mwezi ya Disemba, unaenda pale Nairobi, umepanga maneno ya affordable housing. Wananchi ambao walikuwa wanaishi katika sehemu duni, hata hawakuwa na choo, saa hii wanakula Krismasi ndani ya nyumba ambaye wewe umejenga vizuri, ambaye watu wanaweza furahia. Maombi ya hao watu ndio itakurudisha kwa kiti, Mheshimiwa Rais. Kuna wananchi ambao walikuwa hawawezi kuenda katika hospitali kwa sababu hospitali ilikuwa bei kali kweli kweli, lakini kupitia mpango ule umeleta wa SHA, siku ya leo wananchi wa Baringo, na last year niliwaomba na this year ninazidi kuwaomba tena, tafadhalini usitoke katika goat auction hii kama hujajiandikisha kwa SHA, kwa sababu kuna Wakenya siku ya leo tunapozungumza, nimeangalia katika simu yangu zaidi ya milioni 8 ambayo wameenda hospitali, bili yao imelipwa na wanarudi nyumbani baada ya kupata matibabu. Ningependa pia nyinyi mumue ndani ya hao wananchi, hao hao wananchi ambao wanapata matibabu, rais, Ndio watakucover kwa maombi wakati unazungumza, na mipango ingine mingi ya barabara na mambo mengi ambayo umefanya. Tunakuambia please keep the focus, do not be distracted, stay the course as you take this country to the first world. That is a dream that you had when you told us about bottom up. It was about lifting those that were at the bottom of the pyramid to live decent life like ordinary people. Sitaki kusema mengi zaidi ya hapo. Ninawatakia Krismasi njema. Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Baringo. Tuonane tena mwaka ujao kama mtatualika. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana, Senator Cheruiyot. Kiongozi wa wengi katika bunge ndio anakuja sasa, lakini nataka kumwambia seneta wangu asante. Aliona karibu nianguke akaniletea maji.